Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sitishwi. Kwa unakuta DC ana impunity ya hali hiyo, maana yake kuna maelekezo mengine zaidi Waziri Jafo na wasimamizi wa uchaguzi wilaya ya Hanang wote jana, na amewapa maelekezo. Mojawapo ya maelekezo ni kwamba ole wake atakayetangaza kwamba mtu wa Chadema ameshinda. Anakwenda kufanya kikao na wasimamizi hawa akifikiri ni wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ni watumishi wa umma, wengine wana maadili toa taarifa, na wengine ninajua wameshamfikishia taarifa Waziri Jafo. Waziri Jafo achukue hatua kama kweli maelekezo yake ni maelekezo ambayo yana nguvu. Jambo la tatu ambalo nataka kulisema kabla ya kwenda kwenye maeneo matukio mahususi ni swala la wagombea wetu wanajaza na kurejesha. Wasimamizi wa uchaguzi wanakataa kuwapa nakala ya fomu kama ambavyo haya ni maelekezo mwaka huu. Kifungu cha 10.4 cha 11.4 kuchukua na kurejesha fomu za kugombea uongozi kinasema hivi: mtu aliyechukua fomu ya kugombea nafasi ya uongozi atahakikisha anarejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya utoaji fomu, na baada ya fomu kurejeshwa, muombaji atapewa nakala moja na nakala moja itabaki kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Na maelekezo ya maandishi yanayosimamia uchaguzi, kifungu cha 11.4 kinataka wasimamizi kuwapatia nakala wagombea wanaorejesha fomu. Kule zote kutowapa nakala ya fomu wagombea wetu wanaorudisha fomu. Ndugu waandishi, mnaweza mkafikiri ni kwa nini tunaona kwamba hili ni tukio. Ushahidi ni ile nakala unayobaki nayo, msimamizi amesaini kwamba nimeipokea tarehe fulani, anagonga na muhuri. Ndio ukiambiwa hujarejesha fomu unatoa ile nakala kwamba ushahidi huu hapa. Kwa hiyo kitendo kwa kuwekewa mapingamizi nchi nzima, mtu ambaye hakujaza fomu za maadili ameenguliwa automatic. Kwa hiyo ndio maana wanang'ang'ana sasa na plan B ya kukataa kutoa nakala za fomu baada ya plani za mwanzo kufeli. Mathalan, mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba, watu wanadiriki kwenda kufoji, na limefanyika Kagera, limefanyika Ukerewe, wanafoji barua, wanasema zimetoka Chadema. Kosa ambalo wamefanya, kwa sababu ni watu wa Chama cha Mapinduzi, hawajui mfumo wa uongozi wa ndani ya Chadema. Kule Kagera wameandika eti mgombea wetu amepitishwa na ngazi ya shina, wamegonga muhuri wa shina, wanalipa jina hilo shina. Chadema kwenye katiba yetu, kwenye mfumo wetu wa kiuongozi hakuna ngazi ya shina. Ngazi ya shina iko kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuleta mfarakano, waonyeshe kwamba Chadema imeleta wagombea wawili, sisi hatuna ngazi ya shina, na wamebugi kwa sababu ngazi ya shina haiko kwenye katiba yetu. Kujiepusha na hiyo aibu, Jana wakawaambia leo wakachukue fomu wale ambao waliteuliwa rasmi na chama. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo uchaguzi unakumbwa na figisu mbalimbali. Kabla sijaja swala la Caroline Kazinza, sema amepokea kata 72. Niwapitishe maeneo mapya, yale ya juzi sitayasema. Hizo kata 72, mkitaka nakala tutawapatia barua tuliyompelekea yenye matrix yenye maeneo, majina ya vijiji na vitongoji na changamoto zilizotokea. Leo nizungumzie maeneo mengine. Kwa Bukoba vijijini, hasa kata ya Nyakato, vijiji vyote kata ya Nyakato, watu wetu waliochukua fomu za kugombea wanaambiwa, wale walioko kwenye mfumo wa TASAF wameambiwa ni ama wasirejeshe fomu au wataondolewa kwenye TASAF. Ndio ya Chato, mgombea wetu anayegombea mwenyekiti wa kitongoji kata ya Chato, kitongoji cha Mlimani, na nyie ni waandishi wa habari, nendeni mkachunguze kitongoji cha Mlimani kiko wapi, wanaishi nani. Aliyechukua fomu ya kugombea uwenyekiti jana amekiri kwamba ametishwa na afisa afya wa kata kwamba ni ama atanyang'anywa bucha kwa sababu ni mfanyabiashara wa bucha ya nyama au aondoe fomu ya kugombea. Mgombea amekataa. Tukienda kule Magu, wasimamizi wa uchaguzi kata zote wilaya ya Magu walikuwa hawana mihuri, na hoja wanayosema, wanasema mihuri ya Magu, yani wewe fikiria mihuri, Magu iko Mwanza, mihuri yake inapelekwa Namtumbo Ruvuma. Wanasema wanaisubiri mpaka ifike kule. Na jana tunaanza kuona kituko, fomu zinazorejeshwa bila hiyo mihuri, wanaambiwa kwamba hizi fomu sio original, kwamba fomu sisi wasimamizi tumetoa fomu zenye mihuri, nyie mnaorudisha hizi hazina mihuri, sio za kwetu. Kwa hiyo kumbe ni mkakati wao, hawagongi mihuri fomu ili wakawaeleze watu kwamba hizi fomu sio original. Kwa hiyo Magu hali iko hivyo, kata zote za wilaya ya Magu. Kule Mbogwe, kata ya Lulembela, kitongoji cha Lulembela A, mgombea wenyekiti wa kitongoji ndugu Daudi Dalali amekamatwa na polisi jana na kushikiliwa kwa madai kwamba hahudhurii mahakamani. Mpaka sasa hatujaona hiyo summons ya mahakama. Kule wilaya ya Misungwi, mnakumbuka Misungwi kuna kata moja maarufu sana, kata ya Koromije na vitongoji vyake vyote. Wagombea wetu kwenye kata hii ya Koromije wameambiwa kwamba fomu zimeisha, wasimamizi hawana fomu. Tukiitaja hii kata ya Koromije mnaelewa maana yake ni nini. Lakini kata nyingine za wilaya ya Misungwi zilizoko kata za Kasololo, Sumbusu, Isesa, Mbalika, Misasi na Kijima, wako baadhi ya wagombea walipata fomu, wengine wameambiwa fomu zimeisha. Sasa tunaitaka TAMISEMI ipeleke fomu kwenye kata hizi kama kweli zimeisha, kwa sababu ni swala ni fomu zinazalishwa kwenye halmashauri. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ndugu Mabuba Kisena asikwepe huu wajibu. Namfahamu, alikuwa mwalimu, nimesoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa anafundisha chuo cha Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni, tena akiwa anafundisha elimu ya utawala. Utawala sio huu tunategemea. Kama kweli fomu walipeleka pungufu, warudufishe hizo fomu kwenye hizi kata ikiwemo ya Koromije, watu wetu waweze kupata fomu. Bukombe, Kata zote hakukuwa na mihuri ya uchaguzi mpaka jana, na wagombea wetu wamepewa nakala moja moja ya fomu za maadili. Tukienda kule wilaya ya Geita, kata ya Lubanga, kitongoji cha Burugala, mgombea wetu alipoenda kuchukua fomu, Bwana James Nongwa alikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Alikamatwa na mtendaji wa kata akisaidiwa na mgambo, na kosa lake lilikuwa la kuulizia fomu kwenye kitongoji cha Burugala kule Geita. Yaani mtu anaenda kuchukua fomu, mgambo anaagizwa wamkamate, wanamweka chini ya ulinzi. Imetokea Geita, kitongoji cha Burugala, kata kupingwa kata zote. Aibu gani hii?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.